Mzee, usinikimbie, tuzungumze. Ehe, mambo vipi?
Tayari ninayo jezi mkononi.
Ni shabiki wa Simba amekuja kuchukua uzi wa Yanga, lakini kitu ambacho nakifanya hapa ni kunizuga kama anaongea na simu, lakini haongei na simu.
Sasa ndio hivyo.
Mambo vipi? Na msuli ameubeba, amebeba na msuli ndani ya begi lake. Eh bwana, vipi?
Haya bana, ngoja nimalize. Mwalimu vipi?
Shwari mzima.
Good.
Unaongea na nani? Na rais nini? Engineer Hersi.
So engineer.
Sogea hivi, kuna magari.
Angalia utagongo huku. Mwanangu.
Sawa poa.
Mwalimu, umemwona mtani wako amekuja naye kununua jezi.
Poa vipi? Tani vipi?
Blaza, yani nimekubali sana mwanangu.
Shwari.
Kwa sababu gani?
Tukae kwa hivi, geuka kwa hivi mwalimu.
Umesikia? Yaani wewe ndio kiumbe pekee duniani ambaye unajua thamani na ukubwa wa Yanga Afrika na jezi. Sisi tukiendaga uwanjani huko tutapata changamoto sana. Umekuja kununua jezi hapa, hakuna mtu anayekugusa, waandishi wanakuhoji na unafurahi. Lakini umekosea jambo moja tu kubwa. Hili begi, yani sheria ya begi, mbona hili begi hili hapa? Begi. Begi hili, begi la mgongoni, sio la tumboni. Umeelewa?
Nategemeana kwani nimeliweka hapa.
Kwani umeweka hapa mwanangu?
Mimi natumia pikipiki bwana.
Ah, okay.
Basi mara toa basi
Kwa hiyo
Sema kweli mwanangu, hii jezi unasemaje?
ndio nimeichukua.
Useme niangalie mimi si nimevaa.
Ndio nimeichukua sasa hapa.
Ah, yeye angalia mimi nilivyovaa.
Naondoka nayo.
Angalia mimi nilivyoivaa, angalia nilivyoivaa.
Ushindi. Wewe si umeshaivaa, nimekuona umevaa. Kama mimi nilivyovaa nimependeza.
Nimependeza sijapendeza? Ah, mimi nimependeza sijapendeza?
Na wewe vile vile umependeza.
Yaani kitu kimoja, hii hapa hii, hii hapa hii. Kwa jinsi ulivyokuwa handsome. Hebu angalia kamera. Jinsi ulivyokuwa handsome. Unahakikisha unatakiwa uvae vitu vizuri. Usivae vitu hivi ambavyo vinakuchafua. Ukivaa hii jezi, mimi nakupa shilingi 10,000 sasa hivi hapa sadaka.
Ya nini?
Kwa ajili upendeze.
Unanipa nini?
10,000.
Ninayo hiyo 10,000.
Mbona unakataa 10,000?
Kuhusu msuli wake wewe, kwa sababu kwenye begi.
Umepata hiyo nini?
Mwalimu Yanga.
Umesikia? Umesikia mwanangu, wewe usione aibu. Blaza, blaza, blaza.
Blaza, unazungumza, uko live, uko
Badilisha kiswahili
Kaka, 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 kaka.
live.
Nakusubiri.
Kaka, yuko live.
Geuka kwa hivi.
Rafiki yangu huyu bwana.
Rafiki yako.
Nimetoka naye Tandika huyo.
Tandi.
Huku naenda kuandika namba 5G.
5G.
Huku.
Mwambie atoe msuli basi avae.
Pikipiki umepakia wapi?
Mwambie atoe msuli wake. Uko humu ndani kaeka.
Watu wanataka utoe. Amevaa jezi ya Simba.
Mwana hauna baya mwanangu, familia sana.
Niambie.
Lakini Engineer Hersi amekuwa rais wa vyama vyote, yani vyama vyote vya mpira pamoja Simba, Azamu, Yanga African na
Mwalimu, mbona unaongea wewe? Wewe ndo mwandishi wa habari au vipi?
wewe si ndugu yangu, nimekuambia hivi, nimekupa habari, nakupa taarifa.
Unampa taarifa
Engineer Hersi amekuwa rais wa AKA, si ndio?
Ndio. Chama kipya hicho.
Rais wa chama kipya, yani vilabu vyote barani Afrika, ikiwa Simba, hata National ambao amepotijana pale saa 4 usiku, rais wao mwenyekiti wao ni Engineer Hersi Said.
Ndio. Ndio.
Wewe kama Mtanzania umepokeaje hiyo taarifa?
Ndio. Nimepokea nzuri, si Mtanzania yule?
Si ndio? Kwa maana yake yale malalamiko ya Sako kwenda FIFA, sasa hivi uende FIFA mwambie ndugu yako, kiongozi wako.
Hawezi kuhusika kwenye hilo.
Wewe unajua anafanya kazi ngapi?
Kwa sababu hawezi kuhusika kwenye hilo.
Anafanya kazi ngapi? Unajua majukumu yake?
Yaani kwenye swala la kesi mwalimu usipotoshe, hawezi kuhusika.
Ngoja sasa swala kesho unajua anamaliza nani? Ni mwanasheria, sikia, mwanasheria wa FIFA ambaye amechaguliwa katika ukanda wa CECAFA.
Analimaliza ni mwenyekiti.
Sikia basi. Yaani swala la kesi, kuna mwanasheria ambao FIFA wamemteua mwenyewe, anaitwa Simon Patrick, ndio anadili na hizo kesi zote za ukanda
Yaani sawa, huyo Patrick ni mwanasheria.
wa FIFA, si ndio?
Sio, sijajua FIFA au huyo Patrick kwa ufupi ni mwanasheria.
Wa FIFA. Kwa eti mwana Patrick Simon amechagua mwanasheria gani?
Ni mwanasheria. Ukishakuwa mwanasheria unaweza kufanya hayo maamuzi, sio mwenyekiti.
Eti dadangu Betha, Patrick Simon mwanasheria mjanja, msomi, amechagua kwa mwanasheria wa FIFA, si ndio?
wa FIFA.
Malalamiko ya Sako na Okwa walipeleka wapi? FIFA, si ndio? Kwa mtu ambaye anaweza kuwatetea Simba katika mashtaka hayo ni nani?
Engineer.
Engineer pamoja na mwanasheria Patrick Simon.
Engineer ndo mwanasheria.
Ngoja kwanza, engineer mwenyekiti, kwa sababu yale
Mwenyekiti.
Sasa mashtaka ya kisheria yapelekwe kwa mwenyekiti, kwa wanasheria ndio wanaokaa.
malalamiko masikia yanapewa kwa nani? Mwanasheria. Si nimekwambia mwanasheria Patrick Simon katika FIFA ndo amemchagua katika ardhi za Tanzania.
Sasa mwalimu, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwa hiyo kutokana na Patrick mwanasheria na engineer ni mwenyekiti, nyinyi Yanga mtakuwa na kesi?
Kiti. Nani? Sisi hatuna kesi. Bali.
Sawa. Uko kwenye ushabiki zaidi.
Mwalimu Yanga, mimi nakuachia kipaza uzungumze katika kuelekea katika mchezo wenu wa kesho. Zungumza na Watanzania.
Kwanza tunazungumza na Tanzania, tuambie kitu kimoja. Tuna mechi kubwa kesho, ni mechi ya maamuzi. Timu kubwa barani Afrika, na tunaamini kwa sasa sisi Yanga ndio timu kubwa kuliko timu yoyote barani Afrika. Ukubwa wetu ni lazima kesho tukaonesha uwanjani Benjamin Mkapa.
Tunataka National ambaye amekuja zaidi ya mara tatu hapa, mara tatu mara nne, wanaonea sana Watanzania. Tunataka kesho kwenda kuvunja utawala wa rasmi wa National Benjamin Mkapa. Tunaambia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, kesho tunakuwa katika kilele cha furaha. Siku ya furaha ni kesho. Kata tiketi tukutane uwanjani. National atoki kwa njia zozote vile. Wamekuja na mbwa, wamekuja na mapipa, wamekuja na vikombe, wamesahau kuwa watakutana na oxygen ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na oxygen hiyo ambayo anamiliki ni Yanga Africa, finalist wa CAF. Kesho ndo tajulikana kati ya Yanga na National nani nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Sisi Yanga Africa National tunakutana Benjamin Mkapa. Ni mechi ya hadhi ya nyota tano, yani wakubwa watano barani Afrika. Kesho wanatuangalia pale. Dunia na Afrika yote wanatuangalia Benjamin Mkapa. Kesho National achomoki. Wananchi, njooni Benjamin Mkapa.
Umetisha.